Mwenye nyumba hapa. Kwa hiyo nikiongea mnyamaze kimya. Hatuko kilabuni hapa.
Eh.
Ala.
Hiyo haiwezekani.
Hey, maana yake nini?
Uonevu kabisa huu.
Hakuna uonevu hapa.
Nyie hamna heshima, nyinyi hamna heshima, mna midomo kama chuchunge. Hamuogopi baba yenu wala mama yenu. Nyie mmeporomoka kutoka mbinguni mpaka chini. Hamkuzaliwa na kulelewa nyie.
Kwa hiyo sasa ngoja kwanza siwa.
Kwa hiyo ulinipania.
Kwa hiyo mama, hii swala la choro mnaliona liko sawa kabisa.
Sipendi kelele. Na mnajua hali yangu.
Na.
Hapa tuko chooni hapa au tuko wapi?
Sasa baba.
Tuko sokoni hapa. Kimya.
Naona kama unaondoka. Lakini hapa sisi hali zetu ngumu. Leo tutakula nini? Ha?
Mama, sikiliza. Shika hii.
Hii tu mwanangu.
Wewe kamata kwanza hiyo, wacha mimi nende kwanza katika mizunguko yangu. Inawezekana baadaye nikarudi niko vizuri kidogo, kuna chochote kitu mkononi. Sawa bi mkubwa?
Sasa ndio 2000, kwani leo Jumaa ngapi jamani?
Hana usumbufu.
Jumatatu, kwa Jumatano.
Pita.
Na wewe ndio unaingia sasa hivi eh?
Hebu uko jistiri na wewe.
Ina maana kwamba hukulala hapa ndani, si ndio? Eh?
Leo live.
Jamani, wewe mtoto nini wewe mtoto?
Alafu mama mdogo tukae.
Ndio nini unataka kutufanyia hapa nyumbani?
Vaa.
Vitu viko live.
Mama mdogo tukae, hiyo si blouse yangu. Mama unaona eh?
Toka hapa. Sitaki kukuona hapa.
Mama unaona mimi nataka blouse yangu mama mdogo.
Nenda huko kwenda.
Nataka blouse yangu bwana.
Wewe umevaa nguo ya nani? Wewe umevaa nguo ya nani?
Kila siku nguo mama mdogo anavaa alafu afui. Unaona mama? Mimi sitaki. Mama mdogo sasa hivi unifulie nguo yangu. Mimi sitaki.
Hebu na wewe kaa huko.
Blouse ya mtoto kwa una haya jasho lako mtoto.
Angalia voice ya madoa. Mama unaona voice ya madoa?
Siongei na wewe, mbona kielele?
Unataka vya nani?
Sikia nikwambie, kumbe vya kwako waga vinauma. Kuanzia leo mwanzo mwisho sitaki nikuone unavaa nguo zangu.
Bwana usifanye
Nitakutia mibao wewe.
mdogo, mimi sitaki ukorofi na wewe.
Pige.
Kwa mwaji kule na kwa kungu kule, sio kila siku unaliwa kwa mwaji tu.
Ah, mpige tuone.
Tabia mbaya, naona biashara ngumu leo eh.
Kwenda huko. Biashara ngumu. Mbona nyinyi mmezaa watu wenu mnanengeneka nao?
Nenda zako kama bati uliokosa bahati wewe, unajua.
Hebu sasa naomba msikilize.
Kwenda.
Sikiliza. Sasa naomba kila mmoja atawanyike. Kila mmoja aende. Oh.
Unaona? Jamani nyie watoto, nyie watoto mnalana nyie. Wewe. Haya, wapi unakokwenda una taa haya kwako huko? Muangalie kwanza.
Sikiza mama nikwambie. Mama unachofanya sio kitu kizuri unajua. Mama unapendelea sana. Unatuweka roho juu kwa sababu gani na sisi watoto zako?
Unampendelea nani?
Unapendelea nani wewe uone unachopendelea?
Sasa unasemaje, unataka kunipiga? Nakuuliza, unataka kunipiga?
Yaishe, yaishe, yaishe.
Kupiga siwezi kukupiga lakini
Hebu wewe.
Sasa nini sasa?
Yaishe.
Mtoto niliyokuzaa mwenyewe unanitunia wewe mbuzi wewe. Ningekukalia wewe ungetoka ungetamba hivyo. Kunguni wewe.
Alafu kumbe ulikuwa bado unajua kwamba Tukae anafanya mambo yake. Tukae sijui Tukae anafanya mambo haya ya kijinga.
Mume wangu.
Na usiseme chochote.
Mume wangu. Mimi sikupenda kukupa pressure. Una hali yako hii. Umeongea hapa tu tayari umeanza kujishika. Basi twende ndani bwana. Ah.
Mambo ya moyoni.
Sasa unaona wapi mtu anafunguliwa mdomo? Sasa ni kufumua jamani bibie.
Haya historia.
Unanichosha.
We bibi, hii na vipi?
Yaani mara unapaka hii hapa ndugu yangu haraka haraka ndugu yangu unaitwa, matokeo yake unaanza unajichafua. Naacha kutafuta midanga yangu mimi saa hizi. Nikaeni najipaka ina na wazimu.
Unaambia huyo habari za ina. Huyo na ina wapi na wapi?
Bibi taratibu.
Ina suna.
Baby Dula.
Salama baba.
Wewe kutoka sasa hizi wewe unashinda kutuamkia. Dula mbona kavurugwa?
Wako vijana.
Kwa huyo. Na shikamoo.
Ndio.
Wacha wewe. Hapa tupo ofisini.
Yaani mbwembwe zote hizo kumbe buku.
Ndio riski yake ilipoishia, kwa hiyo afanyeje?
Ngoja nimpigie bwana wangu mimi hapa nitumie hela sasa hizi.
Kumekucha.
Mamdogo, unapiga simu?
Kwa shemeji gani sasa?
Masofa.
Masofa. Nilimpigia buti ndugu yangu maka alinijia na ndonga lile buti linanuka hatari.
Au zile sofa zake ndo katengenezea buti.
Mwenzangu sielewi.
Ana lolote mamdogo afadhiliki huyu.
Tulieni, tulieni hapa, tulieni hapa.
Hebu sikilizeni simu kwanza. Simu ya maana.
Mamdogo, unaweza ukakatiwa simu hapo.
Tulia.
Tulieni basi.
Hivi mama. Oh mwanangu.
Uliwasiliana na mwanao?
Amadi kwa sasa hivi sijawasiliana naye mwanangu kwa sababu simu yangu haina chaji. Ila wiki iliyopita niliwasiliana naye. Lakini ndo alikuwa ananiambia mama, mimi sasa ndo navuka niko mpakani, si nitokuwepo hapa karibuni Tanzania.
Maana mimi nimejaribu kumpigia simu lakini simpati.
Basi atakuwa kishavuka, yuko nje ya nchi.
Yaani mimi nilikuwa natamani kweli siku ya mimi kujifungua naye angekuwepo, ningejisikia furaha sana mama.
Kweli mwanangu, hata mimi najua. Lakini tuombe Mungu. Akiwepo tutashukuru. Kama hajawahi kuja basi mwanangu upo pamoja na mimi, wala usijali.
Sawa mama.
Haya.
Bibi, nina matatizo, naomba unisaidie. Bibi, babangu anaumwa, naomba msaada tafadhali. Nipate tu hata huduma ya kwanza, dada zangu hawapo. Yes. Sawa, asante, nashukuru darling. Asante baby, nakupenda. Oh yeah, baby, I love you darling. Oh.
Kasteni kwa Kilindi.
52. Ameniambia nakutumia 52,000. Shobo mdundo sitaki. Shobo mdundo sitaki.
Hapa hivi
Tulia, tulia, tulia. Sikia nikwambie, sikia nikwambie. Sasa hivi nenda kwa Mama Juma, kaagize vichwa, miguu na shingo za buku 5. Mchuzi kama wote. Kitu hicho.
Jamani, Ile imeingia kweli.
Kitu hicho.
Binti Kikala, haya maandalizi ni ya kwa ajili ya chakula cha leo jioni au kesho?
Sasa hivi tu mume wangu nazi unaenda kuunga sasa hivi tunakula.
Alafu watoto wako wapi?
Si wako kibarazani mume wangu, wasikie wanavyopiga makelele. Hivi mzee Kikala, wewe ndio ulikuwa ukinipa moyo. Inakuwaje sasa mwenzangu? Naona kama umenibadilikia, unanisusia na kunisusulika. Imekuwaje?
Wewe ndio mama. Ulipashwa haya kuyadhibiti kabla hajafika hapo yalipofika. Ufa huu ulitakiwa uzibwe kabla hujaangusha ukuta. Sasa ukuta umeanguka. Hatuwezi jenga tena. Ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayejua yajayo. Basi.
Jamani, jamani, jamani. Wewe taratibu. Mazito haya.
Oya, shika basi mizigo. Mbona unakuwa ndeli ndeli?
Wewe chifu kwema?
Wewe wewe wewe. Wewe wewe nyigu. Mtoto mbea yule. Hey, anaenda kuongea kwa bibi yake. Jamani, jamani, riziki itakuwa imeisha hii jamani.
Shogangu, mwenzangu mkubwa huko nje.
Nini?
Mwenzangu.
Ukistajabia da, hujaona ya Mombasa ni sana masuala ya siasa mwenzangu. Uko nje kwani kwema? Mwenzangu mama mdogo Chiku amerudi. Tena naona mguu sio salama kwa sababu gani najua? Karudi na gari mama na vyombo vyake vyote na wanayo wote karudi nao. Hivi hapo nje vitu vinashushwa sasa hivi shoga yangu. Mbona makubwa? Basi na wewe inuka shoga yangu. Mbona leo umeregerea kama mlenga shoga yangu, twende uone. Shoga basi twende na wewe bwana hivyo shoga yangu mimi nakuacha.
Kimenuka hiki. Wadawa.
Wewe kwema?
Tutalalaje jamani? Mama. Mama tumerudi. Mama.
Shika huu mzigo wako.
Ai.
Oa baharia. Tayari babangu.
Naomba unithibitishie nilichoambiwa.
Ni kweli mama. Nilijitahidi sana kupambania ndoa yangu. Ninachokijua kwamba nilijitahidi sana.
Ipo wapi faida ya mpambano huo? Wakati unapambana, ulinifikiria mimi moyoni kwako? Baba yako ulimfikiria? Hatima ya kina Akida na Taia. Na kama ungetufikiria sisi sote, basi ungeongeza juhudi ya mpambano. Ona sasa, ndoa imekushinda. Hukutujali wote sisi.
Mama, mbona mnajizungumzia nyinyi tu? Mbona mimi hamnihesabii? Nimejitahidi sana mama kwenye ndoa yangu. Nimepambania sana. Lengo langu nifike kama umri wenu na maisha yako wewe na baba. Lakini mwanaume ametaka yeye mwenyewe kuniacha, ningefanya nini? Au ningeng'ang'ania kwenye kizingiti chake ili aniue hapo?
Sawa,